So watazamaji,
Kwa hiyo iko hapa wiki 3.
tunatoa sasa kuku, tunawahamisha kwenye banda.
Vyote vina wiki 3.
Hawa na hawa ni wiki 3. Hawa na wiki 3. Kwa hiyo tunawahamisha sasa, tunatoa kwenye banda tunawapeleka. Hili ni banda la kulelea vifaranga. Tutawaonyesha process nzima jinsi tunavyohamisha, na vifaranga vingine vimekuja viko hapo, tutawaonyesha tujaifungua. Ya, huyu ndio bosi anaitwa Kevin. Kevin, wasalimie basi watazamaji wetu bana. Huyu ndio anatengeneza maboksi ya kufugia, na yeye ndio mtaalamu anashughulikia kuku. Ya, anaitwa Kevin. Kwa hawa wana wiki 3 tunawahamisha kule kwenye banda lingine. Kama unavyoona wiki 3 lakini ni vikubwa kweli, sio kwa vikubwa. Ya. Kama nilikuwa naambia chini, unaona uchafu wako pale. Na yule kajibanza kule. Anaogopa sijui. Wako wawili?
Eh.
Ah, sawa. Kwa hiyo hii ndio process bwana. Wanaogopa. Kwa ni mchakato wa kuwahamisha. Kwa hivi ndivyo tunavyofanya. Tunaweka humo, unakuwa hawajabanana, pia wakaumizana, alafu tunawahamisha. Ya, kwa ufugaji wa kuku ndio huo. Mulap Farm. Na sisi tumeingia huko. Na kama mnavyojua kazi kazi. Pole mzee.
Asante.
Kwa hiyo wamefika katika nyumba yao mpya kama mnavyoona. Hii ndio process ambayo tunaifanya. Kwa washafika hapo, makazi mapya. Kwa hiyo ndio kuchukua wengine tena. Naileta bachi ya pili inaingia. Kwa biashara ndio hiyo ya kuku, kuku wa kienyeji hawa, ndivyo tunavyofanya hatua kwa hatua. Tunatotolesha vifaranga. Baada ya kutotolesha vifaranga, tunapeleka mayai kwenye incubator. Baada ya kupeleka kwenye incubator, tunaweka kwenye chumba cha kufanya brooding, kulea kwa muda wa wiki 3, mwezi, inategemea na jinsi tunavyofanya uzalishaji wa mayai. Kama mayai yakiwa mengi, wiki 2 tunawatoa kule tunawaleta huku. Baada ya hapo wanakaa hapa kwa muda kama wa mwezi. Kutoka hapo tunawapeleka kwenye shamba letu ambalo lipo Kibaha, shamba kubwa la Mulap Farm. Kwa hiyo ndio procedure, hiyo ndio process. Unaona ile ameingia upande wa bata eh? Yeah. Kwa unaona. Hivi ni vifaranga vya wiki 3. Kama unavyoona, utajua sasa hii dume ile ni itakuwa jogoo. Hizi hali kawaida majogoo ni makubwa. Kwa unavyoona. Yeah. Hapo umewatoa tu kutoka pale hadi hapa. Tayari unaona kama wana space. Unaona kama huyu amekaa zake chini.
Anahema kabisa space. Kwa hiyo tutaacha hapa. Hapa tutakuwa anacheza juu. Ya, kwa tunaendelea kuwatoa wengine. Banchi ya mwisho ndio hii. Hapa banchi ya mwisho. Angalia mlango. Ya. Ya. Anafurahia kweli. Itakuwa ni sehemu yao ya kuenjoy, ya kujidai. Kwa mnavyoweza kuwaona hawa na wiki 3. Kwa bado wiki moja watafikisha mwezi. Kwa hao ndio tumemaliza. Jumla wako 180.
180.
Ya, kama unavyoweza kuona hawana magonjwa, wako vizuri, afya ni safi. Kwa ule mfumo tulioweka kuweka kibanda kile cha juu cha nyavu kimesaidia sana. So Kevin, niambie. Kwa hapa kinachofuata ni nini? Sioni madumu ya maji, sioni madumu ya chakula. Hebu tuwape elimu kidogo.
Baada ya nusu saa, baada ya nusu saa ni maji.
Bado nusu saa.
Wapumzike kwanza.
Aha. Na maji mnafunga, utafunga tena kamba kama hivi.
Maji
Kwa beti ziongeze au inatosha?
Zinaongezwa.
Naongeze. Kwa 180 kuku kwa vitu tunaongeza madumu. Sawa.
Na chakula kinaongezwa.
Na chakula tunaongeza madumu pia. Hii ndio starter mash, eh?
Starter mash.
Starter mash. Ya dukani kabisa, si ndio?
Ndio.
Hii ni ya dukani. Na sasa hivi hatujaanza kuwapa kile cha kuchanganya sababu wadogo.
Bado. Bado.
Wadogo wanapewa kwanza hii. Nadhani wakianza ile stage ya grower ndio tunapa cha kuchanganya wenyewe, si ndio?
Changanya.
Okay. Basi nadhani ndugu watazamaji ndio hivyo. Kama unaweza kuona wamejikunyata pale. Na hii ni kwa ajili tu mazingira mapya.
Mazingira mapya.
Sio kwamba ni kuna baridi labda.
Hapana. Baada ya wiki moja wanakuwa wamezoea.
Wanakuwa wanazoea mazingira.
Wamezoea.
Aha. Hao tulisema wanaondoka waenda shambani.
Ndio.
Group ile. Sawa. Nadhani ni hivyo. Kwa hii ndio process au ndio namna tunaofanya ya kuhamisha. Sasa tuende kule tukapambane na wale waliokuja wapya.
Kuku wapya.
Yeah. Kujua. Kwa hapa ndio tunasafisha. Sasa tuoneshe jinsi tunavyosafisha. Kwa tunaweka vifuko sulfate.
Ndio.
Inakuwa iko chini. Kwa inakuwa ni rahisi kwenye kufanya usafi. Na hii ni mbolea ni nzuri sana. Aha. Kwa ndugu watazamaji, ndio hivi tunausafisha. Tunatoa hivyo. Alafu tutapulizia dawa hii chumba.
Inapuliza dawa.
Say, yani hii ni smart farming. Kwa hapo unasafisha tu kidogo, maisha yanaendelea. Kwa hiyo tunawatoa na wenyewe kumbe. Ili tusafishe kule.
Haya, natoa kupuliza dawa.
Kwa ili nao tutalipuliza dawa, sema naye.
Ndio.
Kwa hiyo lote napuliza dawa na inasafishwa. Alafu ndo hawa nao watafunguliwa katika box. Kwa hiyo hawajafunguliwa katika box kwa ajili ya kuwapisha hawa wakubwa. Hiyo ibakia.
Baki moja.
Alijibanza kimya. Hatuwezi kukuacha, tunajua uko hapo. Kwa hiyo ndio tunafanya usafi jamani. Kwa umeona kwa ni rahisi sana kufanya usafi na kuweza kucontrol magonjwa, kuepukana na magonjwa. Magonjwa mengi ya kuku yapo katika kinyesi chao. Yapo katika kinyesi chao. Kwa hiyo hapo tumesaidia kupunguza magonjwa. Ndio maana unaona wale wana afya wiki 3 nzuri kabisa. Kwa hapa ndipo unapohifadhi mbolea. Naona mbolea nyingine hii hapa imewachwa ikauke. Naona tayari kwa wanaichota wanaipeleka Unaona kuna migomba. Ndizi. Hii hapo. Ndizi nyingine hii hapo. Kwa hiyo unaona raha ya mfugo ndio hii bwana. Na hii shamba letu lipo mjini kabisa, Mbezi Beach, Dar es Salaam. Salasala, Mbezi Beach, Dar es Salaam, Salasala ndio shamba lilipo. Kwa hivyo unaona mbolea yetu ndio hii sasa. Tunaiweka hapo ikauke, sababu hapo ilipo inaweza ikaunguza. Eti kile tunasema itaunguza mimea.
Inaunguza. Kuna mchicha hapa, kuna tembele. Kwa maana tunaiacha ipoe.
Hapo ndo tunaweka katika, okay.
Tunaweka kwenye mchicha, kwenye tembele.
Sawa sawa. Haya, jamani karibuni sana, ndio ufugaji wa kuku. Unaona migomba hiyo, bomba la ndizi. Kwa kama una sehemu yako mjini upo, sehemu yako nyumbani una nafasi hapa mjini, weka kuku wako viwili vitatu. Unapa mbolea ya kuku na bado nauza tena kuku kama nyama. Kwa maisha ni kujipanga. Tumia nafasi ambayo unayo, tumia vizuri kuingizia kipato. Uko 160. Sawa. Ya, kwa unaona haya maji tumeweka glucose, eh?
Glucose na vitamin.
Glucose na vitamin kama tulivyosema. Jiko lile la moto, taa hiyo hapo unavyoona, kwa na mwanga wa kula masaa 24. Na kama tulivyosema, unaona tumeweka gazeti. Kwa ndio jinsi tunapokea sasa watoto wapya. Ni chumba chao cha kulelea watoto. Kwa hawa ni mayai ambayo tumetoa kule kwa wazazi, tukaenda kuyapeka kwenye incubator ya kutotoleshea vifaranga. Ndio tumeletewa vifaranga leo ndani siku 21. Hawa ndio watoto sasa, kama unavyoona wametoka vizuri kabisa, mchanganyika hapo vishingo, rangi tofauti tofauti, bado yai haijamaliza hata kutoka. Kwa ni vidongo kweli.